Asante sana Senator, pale Narok tunamuita Senator Mandevu. His Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya and the People's President and the Sixth President of the Republic of Kenya, His Excellency the Second Vice President, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, familia hii ya Wanjiku Muhia, wachungaji, Bishop wa kanisa la Full Gospel na wananchi wote kwa ujumla, hamjambo? Hebu salimieni shemeji yenu, najua hamjui mimi niliiba msichana wa hapa Nyandarua. God is good. Kila mtu afanye mkono namna hii ya firstborn wa DCP, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Harambee! Harambee! Pale Narok sisi tunasema ni one term na hatubembelezi, ni one term, one touch. Harambee! One touch. Thank you very much, His Excellency. Kwa majina mimi naitwa Douglas Twala Masikonde, MCA wa Narok Town Ward, ambaye niliweza kuchukua ushindi recently katika ile siasa ambaye Kasongo alikuwa akitupiga kama mahindi ya gunia, lakini tuliweza kumuonyesha kivumbi. Niko na furaha sana kufika hapa na nimekuja kuomboleza na mashemeji kwa sababu mimi pia ni shemeji wa hapa Nyandarua. Nilitoa msichana ambaye ni mke wangu hapa Heni. Kwa hivyo mashemeji hai. Ya pili, His Excellency, ninaleta salamu za pale Narok. Na kwa sababu sijakuja peke yangu, niko na mheshimiwa wengine ambao kwa sababu wameanza kukuja DCP. Narok huko tumedeclare kama sio DCP wacha ifanye nini? Wacha ikae. Tuko na mheshimiwa Kirimboti na tuko na wengine pale. Methu, naomba tu akaribie tu asalimiane. His Excellency, niko na ujumbe wa pale Narok. Nimesikia juzi Kasongo alikuja bila kupiga hodi, siku hizi halali. Hata anasahau kuamsha wale assistant wake na security wake. Anakuja tu anaanguka mahali kwa mkutano anahutubia. Kwa sababu Narok County tulideclare juzi na tulionyesha ulimwengu mzima kwamba tumeamua tunaubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya.
Asante.
Na His Excellency, sababu moja ya sisi kutaka kubadilisha huo uongozi ni hii tu. Kasongo pande ile anatuangamiza na masuala ya mashamba. Pale Narok siku hizi ni vita, vita, vita kila mahali.
Asante.
Nyinyi muende mkae na His Excellency, mfikirie jinsi ambavyo mtakomboa hata jamii yake ya Wakalenjin.
Asante, thank you.
Swala lingine ya pili, naomba tu kidogo. Mimi ni last born na ni first born wa DCP. Swala lingine la pili, His Excellency, mchungaji hapa amehubiri, amesema mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara na mahali hakuna maji, tafadhali usijaribu kununua. Pale Narok, His Excellency, watu wangu na jamii kwa ujumla bado wanamulikia watoto wakisoma na geshinga. Mnajua geshinga? Bado tunamulikia watoto. Swala la stima tulilast wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa uongozi. Na tumesema Kasongo hatumbembelezi. As I speak right now, I think I'm the people's president. I defeated Kasongo. Si namna hiyo? Ya mwisho, His Excellency, tafadhali mnapozungumza, iko barabara imeishi kuweka watu barabara hapa Mai Mahiu. Tafadhali, wamesema kwa sababu watawachagua. Kitu ya kwanza mkishika Biblia hivi, hii barabara ya Mai Mahiu, murega ithe mutikoragwo bara yo kaire tukanyu nigabundithĩtie, tafadhali muangalilie masuala ya hiyo barabara na ikue kitu moja. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Naomba tu mheshimiwa salimiana. Huyu ni Masai ambaye alichunga kura za DCP. Naomba tu tafadhali seneta wangu.
Sawa, ni sawa. Nitampatia. Unajua kadero ni ndaihu muno nindamitigira no igume no uni ndangĩngũma ũyũ nĩngũndira nake.
Asante sana Mheshimiwa Senator, sipokuwa ameongea.